Kijiji hiki kina historia kubwa. Unapozungumza habari ya ukombozi wa Msumbiji, unazungumza habari ya Mkunya. Hapa wapigania uhuru wakipata mafunzo yao na Chingwea Farm 17, wakipata sijui Tunduru, walikuwa wanaletwa mpaka hapa. Hapa ilikuwa ndio mahala pa kuingia ndani ya Msumbiji. Mwaka 64 walipoanza vita ya Msumbiji, askari wao wengi walikuwa wanapita hapa, na wale walikuwa wanaumia vitani, iliwekwa hospitali kijiji cha Samora. Siku hizi kinaitwa Samora, lakini jina la zamani liko la kabla Kilidu. Hapo Kilidu ndio ilikuwa jina la zamani. Palikuwa na hospitali pale ambapo ilikuwa natibu waliokuwa wanaumia vitani Msumbiji. Kwa hiyo maaskari wengi wa zamani wa Mkunya, akina Jeno Chipande, akina Pashino hapa, wanaijua Mkunya, kwa sababu hata walikuwa wanaumia kule wanapokelewa hapa, wanapeleka hospitali, hivyo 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 hivyo. Sasa hapa tumejenga kituo cha afya. Mwanzoni ilikuwa zahanati, jengo mnaliona lile, palikuwa na nyumba moja ya mganga, sio ya mkunga basi. Lakini kutokana na wingi wa watu na baada ya Mkunya kufanya kuwa tarafa, tuliomba fedha serikalini, serikali ya awamu ya 4 wakati wa Mzee Kikwete, tukaomba fedha kugeuza zahanati hii kuwa kituo cha afya. Kwa hiyo majengo mengi mnayoona hapa ni majengo mapya. Sasa hivi hiki ni kituo cha afya kinafanya kazi. Gari lao la kituo cha afya ile pale, ingawa leo nilikuwa napata habari kwamba haina matairi, nimeujiuliza wamejiumauma tu pale, oh sijui mwandishi kitu gani kitu gani, lakini nimemwambia matairi yapatikane. Hatuwezi sasa watu waanze kukodi gari binafsi wakati gari la kituo lipo. Kwa hiyo bahati nzuri wana gari, kituo kinafanya kazi. Hiki hapa ni kitanda moja kati ya vitanda ambavyo tulinunua vitanda kwenye mfuko wa jimbo, tulinunua vitanda 6. Kwa hiyo hapa. Hiki ni kitanda mgonjwa anapopeleka theater, mgonjwa anapokuwa amepokelewa anasukumwa kupelekwa kwenye wodi aliyopangiwa. Wako wagonjwa wengine wanakuja hapa, mwingine ameumwa na nyoka hawezi kutembea, kwa hiyo wanamkalisha kwenye kiti. Hiki ni kwa ajili ya matumizi ya hospitali, na viko 3 hizi. Tutaendelea kuongeza, naona bado kiko mpya. Tutaendelea kuongeza hata ikitokezea kama havitoshi tutaongeza wengine. Hapakuwa na mahakama ya mwanzo hapa tangu mwanzo. Mahakama yao ilikuwa Newala. Kwa hiyo unaweza kuona walikuwa wanatembea kilomita 13 kwenda kusikiliza kesi, na wale walio bondeni walikuwa wanafika mpaka kilomita 20 kwenda kusikiliza kesi Newala. Kuwepo kwa mahakama hii ya mwanzo hapa Mkunya kumewasaidia sana wananchi. Sana. Moja, hawaendi mbali kwenda mpaka Newala, lakini naambiwa kimesaidia kwa sababu hasa akina mama, kesi za kuachwa hivi hivi, halafu anaambiwa ulipokuja kutoka kwenu, kwani ulikuja na nini? Ondoka. Wanakuja kina mama wengi hapa, nazo kesi nazozifahamu watu kwa majina, mahakama imegawa mali zao. Kwa hiyo leo sisi watu wa Newala wengi wamejua kwamba oh, kumbe kama mwanamke umekaa naye miaka 15 mmechuma ukamwacha hivi hivi, haiwezekani, lazima mgawane mali. Kwa hiyo imetusaidia mahakama, kwa sababu naambiwa zile karatasi zile kuanzia leo zimepungua.